Ni wewe uwe mtulivu, ufanye kazi kwa weledi. Kuna tu vijana twa mjini huku twabuza huko tunadanganya uto, uwe makini sawa.
Usijali baba.
Ah, na mke wangu amefika huyu hapa. Ehe. Ah, wife.
Be mume wangu.
Za huko utokako?
Nzuri za marhaba.
Marhaba, vipi? Ah, boda ameshamaliza naye?
Eh, tayari shamlipa.
Ah, poa boda. Sasa wife, nilipokuwa natoka kijijini nikaona unahangaika sana ndani, nikakuletea mfanyakazi wa ndani.
Be.
Umesema unaitwa nani?
Sweet baby.
Eh, anaitwa Sweet Baby.
Anaonekana mtaalamu.
Usimwone tu mweupe hivi, Mnyiramba huyu.
Ah.
Eh.
Ah, na mimi mume wangu nimewaza sana, nikasema mfanyakazi mmoja kweli atatosha ndani na nje. Ndio maana nikuletee mfanyakazi wa kiume anaitwa Sahani, katokea Katoro.
Ah, ni Wakatoro. Eh, kwenye kazi sio watoro hawa.
Ah, na hata mabaka mabaka bado hana.
Ah, tunapiga kazi. Kazi tunapiga vizuri sana.
Kwa hiyo inakuwa anafanya kazi za nje, huyu za ndani. Kwa hiyo huyu ni wizara ya mambo ya ndani, huyu wizara ya mambo ya nje. Ah, basi sawa, jambo jema.
Mfanyakazi mwenzangu.
Mama.
Unajua nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja. Tufanye kazi kwa bidii.
Ah, tushirikiane.
Tushirikiane. Tusitengane kabisa.
Tusije tukakwaza mabosi.
Ehe. Ila unajua nini? Kwenye TV sasa. Kwenye TV mimi mchana, wewe usiku.
Waifu.
Be.
Fikiria mke wangu, sawa? Ndio kwanza tumewaleta wajuani, ila wameshachangamka. Wewe umegundua nini?
Hapa kuna wanandoa watarajiwa hapa.
Yaani mke wangu, sisi mwaka wa pili kwenye ndoa hatujapata mtoto wala mimba ya kusingizia. Hawa tukikaa vibaya watazalia kwetu hapa.
Au angalia angalia unaposhikana mikono. Unaona wanajadili kamshahara.
Anapo itakuwa hao ni watu wazuri.
Hapa hamna kitu. Alafu akadada akakuwa alivyokuwa anaangalia kijana kana cheka cheka tu, nikaona hapa hamna kitu.
Mimi ninavyoona nyumba yetu itageuka guest. Kwa hawa wanavyoenda wafukuze.
Mnajadili kamshahara.
Sasa hem, chukua begi lako kwanza.
Chukua begi baba.
Ingia nalo mwenyewe.
Sasa kwa kauchangamfu mbiko kaonyesha tu baada ya nyie kufika hapa na mjuani kametushitua. Kuanzia sasa hamna kazi na kila mmoja arudi kwao na wasifatane njia. Naweza tukawaruhusu wakafatana wakaoana.
Wakafuatana huko huko.
Yaani sisi hatuwezi kusafisha watu kutoka vijijini waje waoane mjini.
Yaani na maana tunaleta wake za watu hapa na waume za watu hapana.
Hapana. Wewe nenda kwenu. Tena wewe wife, fukuza huyo, mimi huyu asione anakoelekea huyu. Fukuza huyu. Fukuza huyu. Hapana, nyie mtaoana nyie. Fukuza wewe, pitia huku, pitia huku wewe, pitia huku. Wife, fukuza kabisa wewe, pitia njia ya huku sio.